Ajabu yatatokea kwa kutapika haja ndogo, haja kubwa. Lakini mimi Jumapili hiyo hiyo kumesha kucha saa 10, tumbo likaanza kuniuma, tumbo linakata kiasi ambacho nasema ni tumbo gani hili? Nikatoka kwenda chooni, nilipotoka haja imekataa kutoka, nikarudi tena saa 11 hali ikawa mbaya, nikanywa yale maji ya uponyaji. Natamka kwamba mimi ni mzima kuanzia sasa, mimi ni mzima. Nilipoenda chooni, napotaka kujisaidia haja haitaki kutoka, nikanyanyuka, miguu imechoka, hamna kinachotoka. Nikasema, Mungu, hiki kitu kama ni shetani naomba itoke. Nilichosikia ni puu chooni, ilipotoka kugeuka ni mjusi amenyanyua kichwa juu. Ni mtumishi, Mungu akusaidie sana. Yaani nilisikia wepesi kwenye tumbo kwa haraka. Nilipodamka hapo nikaenda kuoga na kuondoka kwenda kazini.
Mwili wako ulikuwaje?
Tu ulikuwa mzito. Kwanza unapoombaga mimi nasikia kama kuna kitu kinatembea tumboni.
Unasikia kinatembea tumboni?
Ndio, na mara nyingi naangukaga ukitamka roho ya nyoka, mimi nasikia kitu kinatembea tumboni, unakuta nimeshaanguka chini.
Kwa ile siku niliposema kuna vitu vitatoka kwenye miili yenu.
Ndio.
Ikatoka mjusi.
Ikatoka mjusi, alafu amenyanyua kichwa juu, ni mkubwa.
Ulisahau kupiga picha.
Ndio, ile saa 11 watu walikuwa wanadamka wa kwenda chooni, kwa hiyo niliogopa.
Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi hayatoshi.